Vipi tena nakuaje hapo?
Hapa bwana anahitajika alobeba kombe la Golden Leaf la ligi kuu pamoja na FA. Ila Mbeya hapa hatakiwi kwenye kombe lile la Luza lile wanaita kombe la muunganiko. Mechi zinapigwa ndani ya siku 3, michuano imeisha. Mtu anatoka Mwanza mpaka anafika Dar es Salaam, michuano anakuta imeisha. Hiyo sio michuano kaka. Wacha tuendelee bwana. Sisi tuongee na Mbeya mjini. Hili tumekuja kuchukua kombe letu la Golden Leaf kaka. Wewe ukimuona mtu yuko hapa muda huu, ujue kuna kombe linatoka Zanzibar huko. Na ndio maana ile vile visiwani Zanzibar kule bwana, ukikosa kombe unabeba hata tende. Kwa hiyo Azam nasikia kateremka na tende mchana hapa. Ila na ndio maana mchana watu ulikuwa hamna. Kule kuna tende, halua halua pamoja na pweza. Lakini mwanaume anateremka na kombe la Golden, mwali mpya kabisa la CRDB. Mimi sikwagi makombe ambayo ameshikwa na mtoto wa Modi. Ukija kwa NBC kombe mara tatu mfululizo, muulize NBC tangaze kudhamini ligi kuu. Muulize mtoto wa Modi kabeba lini. Analishuhudia kwa Yanga tu mpaka nimekwenda kujibinafsisha na beba mimi tu. Kwa hata kombe la CRDB muulize mtoto wa Mudi kabeba lini? Mwali mpya na kwenda kumfungua mimi kwenye karatasi mpya mbichi. Unajua siku zote Azamu anataka tuishi kama kambale. Yaani baba hajulikani, mtoto hajulikani, wote tuishi na ndevu. Na siku zote unaambia mwanaume utamchelewesha kula tu. Kula kuko pale pale. Sasa kanichelewesha, nani bingwa sasa hivi? Nani bingwa? Nimesikia yule mtoto Mbeya Mbeya Faisali kateremka kama mwizi hapa. Sasa tumwambia Faisali alichokivuna ni umbea. Na mambo kusema shh, na sisi tunamwambia shh. Tunamwambia shh, na sisi tunamwambia shh. Tena yule tumemwambia shh, tumemfunga kufuri kabisa mdomoni. Kwa sababu alivyoteremka hapo naambia kateremka kama mwizi. Hebu angalia sasa hivi umati wote hapa. Ukitaka kujua watu wanasubiri kombe la Golden, subiri Yanga teremke na kombe. Hapo tabaki wakuli tu hapo. Watu wote tunaondoka na kombe. Kwa hiyo yule mwambieni Faisali, nimeenda Zanzibar kule kanikimbia kule ndani kamkabidhi kiatu. Kanikimbia kule. Kwa sababu kavuja sana jasha kwenye ligi. Kiatu cha Feitoto. Alafu nimemchukulia kiatu kinacholingana na timu yake anaochezea. Si wale si blue bari wale kiatu. Alafu ile atokelezee nimemnunulia mpaka na socks. Na socks, mimi na roho nzuri. Ona socks. Ona socks. Ona socks. Yaani mimi na roho nzuri. Mimi nikifa mimi siozi. Mwambieni Feitoto socks zake. Nataka ulambe. Bwana mimi nikifa naoza. Mimi naoza. Kwa hiyo mwambieni Feitoto socks zake hizi hapa. Kwa sababu nimemchukulia mtoto socks za watoto kwa sababu anaitwa Feitoto. Kwa hiyo nimemchukulia socks za watoto. Ningemchukulia socks kubwa zingemvaa. Ndio maana nimemchukulia za watoto. Sasa anaitwa Feitoto. Bwana. Kwa hiyo bwana, acha tuendelee kuenjoy. Tunaendelea kugongelea moyo kama hivi. Hatuna gambambamba sisi. Ukisikia mabingwa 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 Yanga hao. Wengine wamebaki umbea tu. Mtoto wa Mudi. Mwaka majuzi wakati tunashiriki kombe la shirikisho, walisema Yanga tunashiriki kombe la watu waliofeli. Haya, muulize sasa hivi anaitwa nani? Anaitwa Tatu. Na ndio maana wameungana na shoga yake yule Coast, mdogo wake yule. Coast ujue kabla ligi kuu haijaisha, aliposta akamwambia bwana namsubiri shoga yangu niende nikashiriki kwenye kombe la Luza. Ndio anajiuliza huyu Coast shoga yake nani? Sasa Coast ana jezi nyekundu. Haya, ligi ilipokwenda kuisha nakuja kuangalia mtoto wa Mudi, jezi nyekundu. Nikaona kumbe shoga yake mtoto wa Mudi. Kwa hiyo mwambieni anaenda kushiriki kombe la watu waliofeli. Usikane mto kabla hujavuka mamba. Haya, mwambieni kombe la Luza lake lile. Alovuna alopanda mawe atavuna mawe, alopanda bange atavuna bange, na alopanda upepo atavuna upepo. Mtoto wa Mudi kavuna upepo. Hana maajabu, anazurura na kaptura tu mjini hapa. Ndio maana siku zote wanakwambia baba zurure na mtoto na zurure. Baba, wakati tunaenda Zanzibar kule tunakata mawimbi. Mtoto la Mudi tumeliacha Dar es Salaam. Unajua mtoto hata nyumbani kwako akipotea ndani ya masaa haya lazima umtafute, mtoto wangu kapotea. Lakini vidume tumeondoka tangia juzi. Kuna mtu anatutafuta sisi? Zaidi zaidi anasubiri wanaume wanateremka na kombe la Golden Leaf. Mzize mdogo mdogo kavaa medali za nani za ligi kuu kule pamoja na FA. Lakini muulize Chama kule kavaa nini? Labda avae ilizi za uchawi. Muungano gani? Kombe lile ambalo lina timu nne. Yaani timu na michuano inafanyika leo, siku ya pili ya tatu michuano imeisha. Kombe lijulikana hata na mjumbe wa nyumba 10 bwana. La Yanga wamekabidhiwa kombe lini? Jana. Itakuwa teremke saa 4. Waulize kwa nini teremka jioni. Wameitwa ikulu ya Zanzibar kwamba ndio mpige kipunga. Watu wanasema waongo. Mama Samia hajawaitaga Yanga kupiga kipunga pale Magogoni pale. Waulize watoto wa Mudi lile muungano hata mjumbe nyumba 10 ameshindwa kualika. Watoto wa Mudi.